Usivue viatu, ingia.
Dunia ina mwendo hii. Kama hujala glukosi huwezi kukimbizana nayo. Yaani ni shida, tena shida sana, hasa kwa wao wanaojifanya wana vibanda. Eti ana kibanda mjini wakati haijawa nyuma, mbona hakupandisha kodi? Yaani ninachoka. Nyumba nimeipaka rangi, nyumba nimeikarabati, nyumba imekuwa nyumba. Yaani ukiiangalia ushuti unasema nyumba imekuwa kama uwanja wa Mama Samia. Ilikuwa na mifereji unaweza ukasema mitaro ya Dawasco. Lakini mtu nimeshaitengeneza, ananijia mtu na tumbo lake kama pakacha, eti ho, mimi nimekuja kuongeza kodi. Sio kodi ya kawaida. Afadhali ingekuwa kodi ya kawaida. Ananiongezea kodi 10,000 20,000, mambo ya kawaida, pengine anataka hela akapate kudanga. Lakini mtu anakuongezea kodi mara mbili ya kodi ambayo ulikuwa unalipa. Hivi kweli we kuweza na hilo tumbo lako?
Sasa wewe umekuja hapa kuja kunichamba, umekuja hapa unataka msaada. Mbona umekuja ghafla ghafla sana kama paka alokosea njia, eh? Mbona umekuja bururu bururu sana? Mama sikiliza, kama dunia mwana inatembea sana kwa kasi, teremka. Tafuta pa kwenda. Wenzao wamelala hapo wanaita malaloni makaburi, upande Mkristo upande Muislamu. Upo? Kama huna ndugu uje timamu uje maadili hapa. Usifanye mashavu kama ifuka timbalende macho kama vidonda vya tumbo, sawa? Usifanye mdomo kama pindo la jamvi. Lazima utumie akili za ziada za kuja hapa. Shida yako nini sasa? Umekuja kuchamba, umetaka msaada.
Ewa. Hapo ndo nilipokuwa nataka kupasikia.
Kumbe sasa tutakuongelea unao. Unachokuja hapa kama niliokulia wafani vipi? Msafara upo njiani hapo kila mtu akae pembeni kwa kuogopa wewe nani? Na dela lako la mkopo umetoka kwenye hitima au una mume kaondoka? Si hivyo kumbe mtu una shida zako ndio kujipandisha pandisha juu kama dola.
Baba, ungekuwa hata wewe usingeweza kuvumilia.
Kelele. Mwaloni.